Marekani yatangaza matumaini kuhusu uwezekano wa kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano ukanda wa Gaza mara baada ya kuwepo kwa miezi 14 tangu kuanza kwa vita kati ya Israeli na Hamas. Marekani imeungana na wapatanishi kutoka Misri pamoja na Qatar ili kuhitimisha makubaliano baina ya Israeli na Hamas. Marekani imekuwa na juhudi kubwa ya kuendeleza mazungumzo kabla ya Rais Joe Biden kuondoka madarakani. Israel ilifunguliwa mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya haki za binadamu mjini The Hague na viongozi wake pamoja na kamanda wa ngazi ya juu wa Hamas. Haya yakijiri, vikosi vya Israel vimeendesha operesheni zake katika miji ya Beit Hanoun na Beit Lahia pamoja na kambi ya Jabalia katika kampeni ambayo jeshi limesema lililenga kuwazuia wanamgambo wa Hamas kujikusanya tena. Siku ya Jumatano, jeshi la Israel lilisema liliwashambulia wanamgambo kadhaa wa Hamas waliokuwa wakipanga mashambulizi ya karibu dhidi ya vikosi vya Israel vinavyoendesha operesheni zake mjini Jabalia. Mohamed Saleh, mkurugenzi wa hospitali ya Al-Waida mjini Jabalia, alisema mashambulizi ya Israeli kati ya eneo hilo yaliharibu kituo hicho na kuwajeruhi madaktari 7 na mgonjwa mmoja ndani ya hospitali. Vita vya Gaza vilisababisha na mashambulizi ya Hamas dhidi ya jamii ya kusini mwa Israel ambavyo viliua watu 1200 na kushuhudia zaidi ya watu 250 wakitekwa nyara kama mateka, vimesababisha mshtuko katika eneo la Mashariki ya Kati na kuiacha Israeli ikiwa imetengwa kimataifa. Kampeni ya Israel imeua zaidi ya Wapalestina 45,000 na kuwakosesha makazi zaidi ya watu milioni 2.3, kupunguza sehemu kubwa ya eneo la pwani kuwa magofu. Fredi Seleli, Sauti Digital.